Hi guys, how are you doing? Welcome to Rick B TV. It's your girl Betty Mutisa. So guys, leo tumeamua kukuja all the way hadi Karen. Kuna huyu mse amekuwa akifanya kazi safi sana in terms of molding anajiita Alex Prezzo wa Molding. So nimekuwa nikiangalia social media yake, kuna nyumba kali kali zile amekuwa akifanya, amefanya na different people na nimeona kazi yake ni safi sana. Nimekuwa nikijiuliza, is this real ama ni vitu ana download kwa YouTube, but nikaongea na yeye akani-invite akatuambia tukuje Karen na tuonyeshe kazi safi sana ambayo aliyoifanya. So we are here, I hope ako ndani, tunataka tu welcome atuonyeshe kazi. And hata ukiangalia tu hiyo gate kuna mali safi huko ndani, hata tuingie tuone kutakuwaje. I hope ako around. It's gonna be amazing.
Yes.
Hey Alex, sasa hey, sasa juu ya COVID ningekuhug, lakini najua nilikuwa na wasiwasi maybe naweza kukosa.
Hi. Poa poa. Poa poa kabisa. Ah ah. Mm.
First of all unakaa vizuri sana.
Asante sana. Eh.
Karibu.
Eh.
Naona hapa kuna nyumba kali sana.
Ni kali. Eh.
Uko aje? Acha tuanze na wewe. How have you been?
Mi niko poa kabisa.
Aha.
Eh, nang'ang'ana tu.
Unang'ang'ana tu, hustle tu.
Eh, naso tu.
So guys, nimesahau kuambia hii ni segment ya hustle na vijana.
Mm.
So tume visit our very own Alex Prezzo wa Mouldings.
Yeah.
Atuambie hii hustle yake anaipiga vipi, amefanyia kina nani, amekuwa here for how long, materials zile anatumia, clients wake pia na work, a lot of things.
Mm. Mm.
Alex, sijui tusonge songe tuonyeshe mafans wetu what we are seeing here.
Mm. Yeah. Mm.
Wow.
Mm.
Tuko Karen and you can see hii ni kazi yako sasa.
Hii ni kazi yangu sasa.
Wewe ndio umefanya the decorations.
Mm. Yeah, the decoration mi ndio nimefanya hizo moldings na rangi.
Aha. Hebu tutembee tembee kidogo ndio at least our videographer hii apate a clear picture of what you have been doing.
Mm. Yeah. Okay.
Akipesa wewe. Pesa muhimu, I'm telling you.
Pesa ndio muhimu. Mm.
Hii ni kazi safi sana.
Asante.
Hebu sasa niko maybe tuanze.
Mm.
Unafanya kazi gani haswa like kwa hii nyumba, kazi yako ni gani?
Hii nyumba, kazi ile nimefanya kwa hii nyumba, nimefanya moldings, nimefanya hizo pillars, nimefanya windows, nimefanya the center beam, ile curtain unaona imezunguka kwa hiyo nyumba.
Aha. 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 Aha.
Kwa hivyo kwa kazi yangu mimi nafanyanga decoration, moldings, kufinish nyumba.
Kufinish nyumba. So mtu amejenga ni nini, alafu sasa mtu akitaka decoration nyumba kali kama hii.
Ni ananiita.
Aha.
Eh.
Na kwa social page yako ni?
Mimi ukiingia Facebook najiita Alex Molding Style.
Aha. Aha. Aha.
Ukienda YouTube naitwa Alex Moldings Moldings.
Mhm. Aha.
Ukienda Instagram najiita Alex Moldings Moldings.
Instagram. Hebu tukaribie kidogo tuone.
Mm.
Tuone hata hii ni material gani.
Yeah.
Mali safi. Watu mnasemanga mali safi, ndio mali safi sasa.
Mm.
Na Alex, maybe nianze kukuuliza hii ni material gani una? Hebu tell us about this, like hizi pillars.
Mm. Sasa hizi ni pillars.
Aha.
Material ile tunatumia, tunatumia chuma tube, tunatumia bush wire, tunatumia fine sand, tunatumia cement, we use tunnels, tunatumia binding wire na then kuna hizi ziko chini ni claddings.
Aha. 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 Mhm. Aha. Aha. Mhm.
Hii tunaendeanga Stonehenge.
Aha.
Kuna kampuni inaitwa Stonehenge, wananijua, ndio tunaendeanga hizi claddings.
Mhm. Aha.
Yeah.
Na how long imekutake kutengeneza kitu kama hii?
Kitu kama hii, hii pillar zilikuwa za square lakini nimeimod tena ikakuja ya round.
Aha. Mhm. Aha. Aha.
Hii imenitake zikiwa mbili zimenitake 2 weeks.
Mhm. 2 weeks.
Yeah.
Na maybe nikuulize, the owner of this house alikuwa yeye in mind akona anataka design kama hii ama ndio uli come up with your idea?
Mm. No, hakuwa na idea.
Aha.
Amepitia tu kwa sijui YouTube, sijui kwa Facebook, kapatana huko na kijana Prezzo wa Mouldings ndio akaniita.
Aha. Aha. Prezzo aki unafanya kazi safi by the way, alafu ndio ukakuja ukamshow ama?
Hakuwa na idea. Eh. Mm. Sasa venye nilikuja, alikuja kitu ya kwanza akaniulizia hii nyumba yake, hizi pillars venye zilikuwa mbaya.
Aha. Mhm.
Akaniuliza naweza zitengenezaje cause zile zimemsumbua akili.
Mhm.
Nikamwambia sio na wasiwasi.
Aha.
Mm.
Na ni hivyo tu.
Eh, na ni hivyo tu, nikampatia ideas.
Na okay, na do you charge maybe kwa kupatia mse design, like This is how.
Mi sicharge.
Uh-huh.
Cause wewe ukiniitia kama kazi siwezi kukucharge. Juu nikikucharge mi si design, mi si ati nimeanza kusema na kudesignia, mi na kudesignia na kufanyia kazi.
Uh-huh. Mm-hmm.
Juu bora tu ni kazi na nataka, siwezi kukucharge kukudesignia.
Uh-huh. Now, do you also do like interior design? Ama we are not allowed to enter inside?
Kuna zile pattern nimefanya side ya ndani, tunaweza angalia tu hapo kwa dining hapo.
Uh-huh. Tuangalie tu one time tukitokanga.
Yeah.
Praise, hebu tell us about something. Ulijua lini you can do all this? Is it your talent ama ni something umesomea?
Hii yangu ni talent, lakini imetoka kwa wazazi.
Uh-huh. I can see the house. Wow.
Hii ndio nimefanya.
Oh, uh-huh.
These two pillars.
Sasa tukae kwa kamera. Uh-huh.
These two pillars, hiyo ndio nimefanya na nikafanya hii dining arc.
Uh-huh. Mm-hmm.
Hii dining arc hii imepakwa rangi ikakuwa ni mbao lakini cement.
Okay. Uh-huh. Dining gani?
Ndio hii. Hii
Oh, hebu nifunguke.
ndio hii. Hii sasa nafanya kazi, nafanya na simiti na inapakwa rangi ya mbao, unaona ni kama mbao lakini ni cement.
Oh. Uh-huh. Oh, hii ni cement, hii si mbao.
Yeah, si mbao. Eh.
This is a nice one. Hebu maybe you can show us around.
Yeah.
Tuonyeshe, si I'm sure pia around pia umefanya.
Yote nimefanya yote nje, yote round.
Hebu sasa ulikuwa unatupatia story. Like, is it your talent? Is it something that ulienda shule ukasomea ama?
Hii ni talent.
Tupatie ka brief story tu tukiendanga. Aha.
Hii ni talent kutoka kwa wazazi.
Aha. Aha. Kutoka kwa wazazi.
Kutoka kwa wazazi.
Aha.
Juu kitu ya kwanza mi nilimaliza form 4 08.
Aha. Aha.
09 ndio niliingia side inaitwa Wamunyu Ukambani.
Aha. Aha.
Hope wewe ni Mkamba.
Mimi ni Miss Mutisia. Aha.
Sasa nikaingia Ukambani.
Aha.
Ukambani huko wazazi wangu na babangu walikuwa wanaishi Wamunyu, alikuwa anachonga sanamu huko.
Wow. Aha. Aha.
Tukakaa 09, 010, 011, 012.
Aha. Mhm. Aha. Aha.
012 ndio tulienda Mombasa.
Aha.
Tuenda Mombasa, mimi akaenda akaishi side za Mtwapa.
Aha. Nani sasa your parents walihamia Mombasa?
Yeah, my parents. Eh.
Aha.
Sasa hapo mamangu ndio hizi zote madirisha, hizi center beams zote nimefanya.
Aha. Na huko kuna mahali umeguza I can see pia.
Hii ni kazi yangu yote by the way.
Aha. Madirisha ni wewe unakaa na glasses zako, like everything ama? Aha.
Mimi nakuja tu na moldings.
Oh, unakaa tu na moldings.
Yeah.
Ehe, sasa mmefika Mombasa.
Sasa Mombasa huko wakaishi side za Mtwapa.
Aha.
Huko Mtwapa sasa mamangu alikuwa na nini, anatengeneza zile flower pot zile za chungu. Unaona zile chungu za clay?
Aha. Aha.
Mamangu alikuwa anatengeneza hizo.
Aha.
Babangu pia alikuwa anachonga sanamu.
Babako alikuwa anachonga sanamu.
Pia mimi nikaishi na babangu 2012.
Okay. Aha. Aha.
Mimi nikapatana sasa na Wahindi huko juu mimi pia nimejua kuchonga sanamu. Babangu amenifunza lakini
Kuja tusimame simame. Nice, nice, nice.
sana sana sana.
Hey guys, can you see what I'm seeing? Wow, this is really amazing. Hey, inakaa poa ni aje. How do you feel ukiona like umetoa kazi yako safi kama hii?
Mimi nafurahi hata na appreciate
Unafurahi tu. Aha, sasa babako alikuwa anafanya kazi.
Hiyo sasa ya kuchonga sanamu ndio nikaingia na yeye akanifunza.
Aha.
Juu ni ile tu talent mimi ikaniingia.
Aha.
Nikiwa Mombasa nikashikana sasa na hawa Wahindi.
Aha. Aha.
Wahindi ndio wamekuja wakanifunza tu kidogo kazi ya kuchonga ni nini. Kama tunaweza mold, juu walikuja wakanifunza kama hizi vitu kuliko kuchonga na mbao na miti, kama tunaweza mold na cement.
Aha. Aha. Aha.
Juu ya cement inakaa hata ikipakwa rangi, rangi haiwezi toka.
Aha. Oh, babako alikuwa ashakufundisha kumold na mbao.
Na mbao hizo za kuchonga na miti.
Aha. Aha. Aha.
So mimi ndio niliingia Mamba Village.
Aha.
Mamba Village ukienda hapo, Mamba Village zile crocodile zilikuwa huko, zilikuanga za miti.
Aya, umefanya pia Mamba Village. Aha. Aha. Aha.
Lakini for now mimi ndio nimechonga zimekuwa za simiti.
Wow.
Yeah, Mamba Village.
Like you mean it's you ndio uli.
Mimi hata unaonanga wazee wanaenda kama Mombasa wanajipigia picha huko.
Aha. Aha.
Mimi hata wakiposti kama huko Facebook nikiona, nawaambia hiyo ni kazi yangu.
Aha. Unaambia hiyo ni kazi yako.
Juu ukiingia kama Mamba, ukiingia hapo Mamba Village, unapata mamba kubwa iko hapa tu kwa njia.
Aha. Mhm. Aha.
Hiyo ni mimi.
Hey, nice, nice, nice. Wow. Hey, I'm loving what you're doing here. Na ni kina nani wengine? Acha tu walk around hiyo sauti. Na ni kina nani wengine umework na wao?
Mimi nimefanya kazi na watu wengi, nimefundisha kazi watu wengi, na wengine wakatoka wakafungua kampuni zao, lakini still bado mimi niko na ile talent, nimefunza vijana Kampuni yangu box for now, saa hii Kenya ndio kubwa.
Aha. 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 So like unaweza sema uko na company yenye in case mtu ako na hiyo interest anataka kulearn, you can.
Yeah. Mimi nakuja namfunza bure nikimlipa.
Okay, sasa hujatumaliza, ulipatana na Mhindi akakuonyesha how to do it. Sasa nataka kujua your first work ilikuwa aje, mtu mwenye ulimfanyia molding ali appreciate ama?
Kazi yangu sasa nikimalizana nao juu Mombasa walikuanga wananilipa tu ile nilipa per day.
Aha, aha,
Mimi nilitoka huko juu nilipata tu idea kidogo, nikapata knowledge, nikakuja mimi Kitengela.
aha, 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 aha,
Nikakuja kuishi Kitengela, nikatoka sasa nikaacha wazazi wangu huko, nikawaacha wapi?
aha.
Nikawaacha Mombasa, mimi nikakuja Kitengela.
Mombasa ukakuja Kitengela. Aha, aha,
Kukuja Kitengela, nikaenda nikauliza hii kazi ya plaster.
aha,
Kazi ya plaster juu watu hawajui moldings.
mhm, aha, aha.
Venye niliuliza kazi ya plaster, mimi nikakuja nikapewa kazi. Kumaliza sasa, tukimaliza mambo ya plaster za ndani, plaster hizo au kupiga plaster ni kuifanya tu makuta ikuwe smooth.
Hiyo kupaka paka rangi. Oh, oh. Oh yeah, I get you.
Ndio sasa nilikuja nikawaelezea niko na najua kuna vitu najua kutengeneza madirisha, milango.
Aha, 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 aha,
Nikaambiwa na client naweza mfanyia sample. Venye nilimfanyia sample akakubali. Akauliza na hizi vitu anaionanga Nigeria, mimi nimejulia wapi?
aha, aha.
Nikamwambia tu nimemjulia Mombasa.
Mhm.
Ndio sasa akanipatia kazi kama contract.
Oh, na hapo ndio.
Sasa kutoka hapo ndio nilifungua kampuni yangu.
Aha. Oh, vile tu alikuaminia tu ni hivyo na ukafu.
Na unajua ilikuwa 2014, na 2014 hakukuwa na mambo ati simu unapata kama hii ama unaweza pata tuko na kamera tunaweza chukua picha.
Aha.
Hiyo ilikuwa ni button.
Hiyo time digital haikuanga. Aha.
Button ilikuwanga ni button.
Aha. Aha.
Na ukikuwa na button hiyo sasa hata huwezi pigia mtu picha.
Aha.
But unless client akuja aseme amefanyiwa kazi mzuri, akuja sasa ite kama clients wengine marafiki zake.
Yeah, hiyo hizi. Aha. Mhm. Aha.
Mi nikaenda tu kidogo nikakuja huku Karen niking'ang'ana niking'ang'ana, nikakuja sasa nikanunua simu na nikaingia sasa kwa mtandao.
Pole pole tu. Aha. No. Na ushai, nataka kujua ushaifanyia mtu molding like ya how big kama hii and then akakuja ko like sijapenda hii, sijapenda what you've done ama?
Kitu ya kwanza unaona hapo kitambo juu mtu akiniangalia saa hii sasa wanakubali, lakini hapo kitambo ile ilikuanga ni mtu kwanza ananiita tunafanya kitu inaitwa sample.
Aha. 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 Aha.
Kama ni dirisha tunaweka sample, hiyo anakubali.
Aha. Oh, okay. Aha.
Kama anataka mshipi hapa katikati ama ni pila tunaweka sample.
Aha. Mhm.
Saa hiyo haulipishi kitu.
Aha.
Akikuambia ukifanya sample na akuja kwambie ungoje mpaka siku ile atapata pesa na akuja apate mwingine ako na bei rahisi, anapewa tu hiyo kazi na wewe unaenda na ulipi kitu.
Aha. Mhm. Atapata. Aha. And what are some of the challenges zile unaweza sema umepitia since uanze kazi ya molding?
Mi nimepitia mingi.
Aha.
Kitu ya kwanza ile nimekuja kujua, nimepitia mambo mingi.
Aha. Mhm.
Pia hata mi nilikuwa hii tu unaona ukipata pesa kama weekend unaenda kwa kilabu na kunywa hizo pombe.
Aha. Aha.
Lakini mimi nikakuja, nikakaa chini, nikaomba tu Mungu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nikamuuliza niko na talent, sioni matunda hii talent, nitaweza fanya nini?
Mhm. Mhm.
Mi nikaingia kanisa, nikaomba Mungu, nikaokoka.
Aha. Mhm. Aha.
Na Mungu akasikia maombi yangu, nikapitia hizo talent tena.
Aha.
Ni wale watu wengi nimewafunza kazi, nimewafunza watu wengi kazi.
Aha. Aha. Mhm.
Mtu anatoka kwako, akitoka na kuongelelea vibaya. Mimi hata nasema ni sawa, unaenda kilanzi unamfanyia kazi, hataki kukulipa vizuri.
Si ilikuwa Lakini si ilikuwa so challenging kuambia msee like this is my, okay, kuna school of moldings mali unaweza enda shule?
Hakuna, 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 hakuna.
Hakuna.
Unajua talent ni kama talanta.
Aha.
Juu hiyo kitu ni kama talanta. Ni nani sasa ataanza kukuambia inafanyangwa hivi?
Inafanywa hivi na hivi.
Hakuna, hiyo ni talanta.
Ili kutumia tu akili.
Ni kutumia akili na kung'ang'ana kama mwanaume.
Aha. Sasa ulikuwa unatuambia ni kina niliona place mahali ama ni rumor, sijui umework pia na Ruto na ule msee wa ala anaitwa nani?
Hao wote nimewafanyia kazi Karen. Huu Francis Atwoli, hao wote nimewafanyia kazi.
Atwoli, eh. Aha, aha.
Nimefanyia akina Obado, nimefanyia akina Robali, walikuwa wananilipia ndege naenda nini? Naenda Mandera.
Mhm.
Pia huko nimefanya kazi na Maworia.
Aha.
Mimi nimefanyia watu wakubwa serikalini kazi.
Wow. And how do you meet them? Unawako like unawameet aje hao wasee?
Hao watu for now wananipata kama social media.
Aha.
Unaona venye sasa hii nyumba imetokelezea.
Mhm. Aha.
Mtu tu akipitia hapo anaweza nipata, kama sivyo anaweza patana kama na engineer wake ama contractor.
Aha. Aha. Aha.
Aseme tukimaliza hii nyumba kuna kijana anaitwa Alex Mouldings ndio tunataka tumpatie kazi ya finishing.
Mhm. Aha. Aha.
So mimi nawapata hapo.
Aha.
Napatana na wao.
Na Na maybe nikuulize, sijui kama utakubali kutuambia price yako ina range aje. Utupatie tu range. I'm sure kuna watu wanataka kujua.
Sasa price, sasa kama price inalingana na design na pia kama ni price tunakujanga kwa ground, nione nyumba yako tukubaliane.
Aha. Aha. Mhm. Aha. Aha. Mhm. Mhm.
Juu nikianza sasa kusema mambo ya price, kuna price naweza ambia kama kilanzi hii dirisha kama ni 1000, aanze kunifinyilia na design yake ikuwe kali.
Aha. Aha. Aha.
So mi ile naweza sema nakujanga kwa ground tunaelewana na mwenyewe.
Aha. Aha. Oh, hauna like specific price.
Hiyo sina hiyo. Juu hizi vitu kuna watu wanataka ile interior iko na mambo mingi, kuna watu wanataka vitu very simple.
Mhm. Hiyo sauti, hebu tu move move kidogo. Okay. Na ni nyumba gani yenye ushaifanya molding yenye hadi wewe like you're so proud of it? Una feel like this was my biggest achievement.
Kuna kazi nilifanya zaidi za Kisumu Bondo na iko karibu na bahari.
Aha. Kwa karibu na bahari.
Hiyo nyumba iko karibu na bahari.
Aha.
Mimi hata nikifikiria hiyo nyumba, hata nikiona hizo taji za hizo nyumba, nikiona venye nilifanya, mi hata nasikia tu nafurahia.
Aha. Aha.
Pia hata mwenyewe alikuwa mtu mzuri. Juu hata nikitoka hapo alinipatia tu zawadi.
Aha. Alikupatia zawadi. Like ni ile umefanya kazi fiti hadi yeye ame appreciate. Aha.
By the way nilimfanyia kazi vizuri mpaka akaninunulia mabati nikaenda kuweka nyumbani.
Aha. Wow.
Yeah.
Na sasa je, wewe unafanya molding natengenezea watu hao inakaa fiti. Nataka na hao yako basi.
Hai. Bado tutaenda,
Juu naona ni kama next sasa tunakuja kwako.
bado ni moto, lakini ya chini bungalow ni ya chini, lakini pia ni moto.
Aha. Ni moto. Eh, hiyo
Iko saidi za Machakos pia nayo inatisha.
lazima inge begin at home.
Mouldings hapo ni kali.
Aha.
Hii unaona kali bado.
Mhm. Na sasa si your parents are so proud of you because wanaona at least.
Mimi by the way for now wazazi wangu wako nyumbani.
Aha. Aha.
Nimewaajiriia wafanyikazi.
Aha.
Mimi sitakangi wazazi wangu wateseke. Mimi nawalinda vizuri.
Aha. Aha.
Juu mahali wamenitoa, hakuna haja ati upate mzee, mimi nakula raha huku Nairobi, wazee wangu wanatesekea nyumbani.
Aha. Umepata pesa, umesahau wazazi.
Mimi hao ndio nawakumbuka.
Aha.
Juu hata vitu zingine hata nikiambia watu, hata tukitreat mabibi zetu tusisahau wazazi wetu.
Aha. Aha. Aha.
Mzazi mimi ile najuanga usiku akilala lazima akuombee.
Aha.
Na kuko na mahali mzazi anaweza kukutoa, bibi hawezi kukutoa.
Na uko na siblings maybe, if I may ask? Kuna ka brother, ka sister, nataka kujua kama pia wao like wako na the same talent ama.
Hai bado kuna mwingine ako class 3, ukienda huko nyumbani unapata anajenga zile ngorofa za chini, zile sasa za matope.
Aha. Wala.
Kwa boma yetu si tuseme ni hiyo talanta na brother yangu ule pia namfuata ni fundi kama mimi, lakini pia yeye anachukuanga majob, hata moldings ananitianga ananipatia.
Wow. So it belongs in the family. Aha. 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 Oh. Na nataka kujua uko na group of people wenye una work na wao?
Yeah, for now I have 40 guys.
Mhm. 40 guys.
Ni wenye nafanya nao, kampuni yangu ni registered, niko na maloya.
Aha. Aha. So ukiamua kama unaenda maybe shoot side za au unaenda kufanya kazi side za Naivasha, Nakuru, huko mbalimbali, like unaenda na crew yako yote?
For now, sahi ni nyumba tatu zinaendelea.
Aha. Mhm.
Kuna yenye iko Nyamira, kuna ingine iko Homa Bay na ingine Utawala.
Aha. Aha. Okay.
Sasa hizo group zinaenda ziko huko, nimewaunganisha wako huko, kila fundi ako na mtu wake wa mkono.
Oh. Aha. Mhm.
Mi kazi yangu ni kuenda na supervise.
Aha.
Pia mi nafanyanga kazi na wao. Sione nimeng'ara hivi useme ai.
Eh, umepiga luku hatari. So unataka kusema tukikupata ukifanya kazi hatuwezi jua kama ni wewe.
Uwezi, ai, uwezi, siingie pale tu YouTube unione niko hapo kazi nachangamkia.
Eh, nice. Na hiyo shule yako umesema ni gani? 'Cause I'm sure kuna watu wako na interest and it seems like hii kazi inalipa fiti sana.
Ile iko mimi wazee wanaweza kuja tu wanijoin, bora mimi ile sitakangi ni madharau.
Aha. Aha. Mhm.
Juu hii kazi imenisumbua sana na kutengeneza hii jina kwa uwanja ni ngumu.
Aha. Aha. Aha.
Mtu tu anaweza kuja tufanye kazi pamoja.
Mhm.
Mimi akitaka kutoka kwangu atoke tu venye atasema, mi sina shida.
Mhm. And is there maybe some amount of money mtu anafaa kulipa kuregister?
Aa, kwangu ni bure. Yeye tu anakuja nimfunze kazi, mi nimlipe.
Ni bure. Have you heard that? Like akuje ufunze free, hakulipi anything.
Yeah, mi ndio namlipa.
Wewe ndio unamlipa. Ay, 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 ay.
Eh.
Guys, kama hauna kazi, enda pale Prezzo Mouldings, ndio?
Naitwa Alex Moldings Molding.
Oh,
Facebook najiita Alex Molding Style.
Aha. Aha.
Ukienda YouTube ni Alex Moldings Moldings.
Aha. Aha.
Ukienda Instagram ni Alex Moldings.
Aha. Na Prezzo imeenda na
Prezzo sasa unakujanga unanipata kama nimeweka kama ni picha yangu, naweza sema if you need a expert of moldings, reach this guy Alex Molding Style ama call Prezzo the King of Moldings.
aha. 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 Oh. Aha. Oh, nice.
Juu nimetembea kwa hii kazi tunafanya, huwezi pata mtu kama ni moldings ako na 40 guys amefunza kazi kwa hii uwanja Kenya, hakuna.
Ai. So unaweza sema ni wewe peke yako saizi ndio.
Hii hata ukitembea hata wale watu wamenipatia kazi, tuseme watu wako nao, wako na kampuni zao, wanafanya kazi nao, lakini hii yangu ndio naona kampuni kubwa.
Aha. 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 Ndio imegrow at least ndio.
Juu hata kama watu kama Stonard wanashinda wakinipigia simu wanataka kuniajiri na watu wangu, si hao wamefanya utafiti?
Aha. Oh, wanataka aha. Aha. Aha.
Eh.
Na wakajua ni wewe ndio unaweza wafanyia hiyo kazi.
Eh.
Hebu tupatie namba yako ya simu by the way.
Namba yangu ya simu ni 0726 675 694.
Aha. Mhm. Mhm.
Eh.
Eh, enyewe kama msee hana hustle, unajua ushinde umelala hapo tu, piga hiyo namba and then atakuconnect. Umesikia anakufunza kazi na anakulipa.
Eh.
This is a great opportunity for you.
Yeah.
Utaambia aje watu wetu huku nje? Na feel tu kuongea tu na wewe tukizunguka around. Hebu talk to our guys out here. Ambia watu kitu before we wind up this show.
Mimi chenye
Lakini before useme kwanza, nimesikia ukiongelelea bibi, so ningependa kujua kwani uko na bibi, kuna mtu mahali au vipi?
Mi niko na bibi na kijana mmoja.
Ouch. To my ladies out there, sorry. Uko na bibi na kijana mmoja.
Na kijana mmoja, ni huyo tu najua hakuna mwingine.
Aha.
Juu tulianza chini nikiwa na yeye, hakuna haja ati nikianza kufika huku juu nianze kumcheza.
Okay. Aha. Ati ukifika uanze kumkataa.
Eh.
Okay, sawa. So talk to our guys out here. Utaambia watu nini?
Mimi chenye naweza kuambia watu kitu wa kwanza, nitaanza na hao tunafanyanga kazi nao na wale wamefungua kama kampuni zao kama hizi za moldings, hizi za finishing.
Aha. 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 Aha.
Kitu wa kwanza waamini Mungu.
Aha.
Wakiamini Mungu, wakipeleka Mungu mbele, mambo yatakuwa rahisi.
Aha. Aha.
Kitu ingine, wasifanyie clients kazi mbaya na wasikuwe na tamaa.
Aha. Aha. Aha.
Tamaa unajua unasemekana ilimuua fisi.
Aha.
Hakuna haja ukuje uitiwe kama site 10, ile site tuko nayo useme hii pesa ni kidogo, umeitiwa site ya pesa mingi.
Mhm. Aha. Aha.
Hii tu kidogo ndio inakujanga inaletanga hiyo pesa mingi.
Mhm.
Kwa hivyo wasikuwe na tamaa.
Mhm. Wasikuwe greedy.
Mambo tu ni polepole pole, na mahali waona nimefika, mi bado sijafika.
Aha. Aha.
Mi natamani hata niende kama US, niende ning'ang'ane huko na wazungu.
Aha. Aha.
Kwa hivyo pole pole ndio mwendo.
Mhm. So vision yako ni hata uende outside the country uwork huko.
Juu Kenya nimefanya kazi na wao, nimefanya kazi Uganda, nimefanya kazi, nimeenda mpaka Tanzania, tumeng'ang'ana na wazee.
Aha. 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 Mhm.
Mimi natuanga kazi, kazi tu inaonekana iko sawa.
Aha. Mhm.
Kazi kama hii, pia wazungu wale tu tunafanya kazi na wao, wale wanakuja kwa kazi tu akiona anasema this is a good work.
Aha. Aha.
So hata nikienda US, naona tutatuanga kazi tu pamoja.
Obviously. Mhm. Eh, sawa. Thank you so much, Alex, for giving us this time.
Yeah.
Tumekuja, tumeona kazi yenye umefanya. So I think jadi mi nafikiria, kuangusha nyumba yangu kubwa hivi pale Kileleshwa.
Asante, asante.
Sitatafuta msee wa moldings, nishafika.
Nione, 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 asante, nita appreciate.
And pia kwa watu wetu wa nguvu kunje, if you know someone ama pia wewe umejenga nyumba yako unataka msee akuja afanyie decoration, umeona pia interior design imeweza sana, wa ku reach out kwa hiyo namba umepeana, si ndio?
Yeah.
Ama pia kwa social media Alex Mouldings.
Yeah.
Tutakutafuta tuchill na wewe, tunaona uko na mambo mazuri mazuri tu.
Ah, asante.
So thank you so much guys for watching this video till the end of it. And if you haven't subscribed yet, kindly subscribe, share it to your friends. Ambia watu there is Alex Mouldings Mouldings. Na mmeona anafanya kazi safi sana yenye hata wewe mwenyewe huwezi doubt ama ni aje.
Kweli.
So guys, till next time. Bye.